Ni kongamano linalofanyika kwa nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki na linafanyika kwa mzunguko wa kupokezana. Tunatarajia ya kwamba tutakuwa na kongamano zuri. Sasa tumejiandaa vipi kama nchi mwenyeji ambaye amepokea wajibu wa kuandaa mkutano huu? Maandalizi yalianza muda mrefu uliopita. Maandalizi ya mkutano huu yalianza mara tu baada ya kukamilika kwa kongamano lililofanyika Kampala mwaka 2023, ambapo Tanzania ilitajwa kuwa mwenyeji wa kongamano linalofuata. Lakini pia tumeanza kushirikisha wadau mbalimbali, serikali, sekta binafsi na watoa huduma kwenye eneo la mafuta na gesi, ili waanze kujiandaa kushiriki, lakini pia kujiandaa kudhamini mkutano huu na pia waweze kujiandaa kwa ajili ya kutoa mada katika mkutano. Sambamba na hayo, tunatarajia kwamba mkutano huu utaacha manufaa mengi kwa nchi yetu, kwa sababu kwanza utahudhuriwa namba moja na wananchi wa Tanzania, wadau mbalimbali kutoka Tanzania. Namba mbili, watu wa Afrika Mashariki kutoka kwenye nchi zote wanachama wa Afrika Mashariki, na namba tatu kutoka ulimwengu mzima, kwa sababu ni eneo muhimu ambapo watu watapenda kuja kuonyesha teknolojia mpya kwenye eneo la mafuta na gesi. Watakuja watazungumza juu ya nishati mbalimbali, wataalamu wa fani mbalimbali za mafuta na gesi. Kwa hiyo tunatarajia kama nchi moja tutanufaika kwa kuwa wenyeji, tutapokea wageni. Tunapopokea wageni, mahoteli yetu yanapata biashara na sisi pia tunapata fursa ya kuitangaza nchi yetu. Pili, tutanufaika kwa teknolojia mbalimbali zitakazojadiliwa kwenye mkutano. Na namba tatu, mkutano huu unakuja baada tu ya mkutano mkubwa wa M300 ambao ulileta marais wengi wa Afrika, na baadhi ya masuala yatakayozungumzwa kwenye mkutano huu yatakuwa sehemu ya utekelezaji wa M300. Kwa mfano, yatazungumzwa mambo ya uzalishaji umeme kwa kutumia gesi, yatazungumzwa mambo ya nishati ya kupikia kwa kutumia LPG na gesi asilia na kadhalika.
Moja ya malengo ya mkutano ambao tunautarajia mwezi ujao ni kuendeleza mahusiano mazuri miongoni mwa nchi za Afrika Mashariki, na hayo mahusiano yanaweza kuwa ya kisiasa, lakini vile vile mahusiano katika sekta ya mafuta na gesi. Na tumekuwa na mahusiano mazuri, tumekuwa tukishiriki pamoja. Kuna miradi mikubwa ambayo baadhi ya nchi za Afrika Mashariki imekuwa ikizitekeleza kwa pamoja. Nitaongelea miradi michache. Kwa mfano, tumekuwa na mashirikiano mazuri sana na nchi ya Uganda. Tumekuwa tukifanya utafutaji wa mafuta na gesi kwa pamoja, na kama mtakumbuka kwa miaka ya nyuma tumekuwa tukishiriki pamoja na Uganda katika utafutaji wa mafuta na gesi kule kwenye bonde la EAC Mbele. Lakini vile vile kuna mradi mkubwa ambao wote mnaujua, mradi wa bomba la kusafirisha mafuta ghafi kutoka Hoima Uganda kupitia Tanzania. Huo ni mradi ambao ni mradi wa mashirikiano, lakini vile vile tumekuwa tuna mashirikiano na nchi ya DRC katika utafutaji wa mafuta katika ziwa Tanganyika, na kule ziwa Tanganyika tumeendelea kwa pamoja na katika vipindi tofauti kushirikiana na wenzetu wa DRC katika utafutaji wa mafuta. Lakini sio hivyo tu, tumekuwa na mashirikiano mazuri na wenzetu wa Kenya, na kwa ujumla ni kwamba mkutano huu unawaleta wataalamu katika sekta yetu ya nishati kuweza kujadili teknolojia mbalimbali ambazo zinatumika, lakini vile vile kupashana habari katika maeneo mbalimbali katika nchi hizi za East Afrika Mashariki na vile vile kuongelea fursa ambazo zipo katika nchi za Afrika Mashariki na Kati. Sisi Tanzania tumebarikiwa kuwa na ugunduzi mkubwa sana wa gesi asilia ambayo tunaiendeleza.
Na wenzetu wanapenda kuja kujifunza kwetu, lakini vile vile kuna miradi ambayo inakuja ambayo tunategemea kuitekeleza pamoja. Kwa mfano kuna mradi wa kujenga bomba la mafuta la gesi asilia kutoka hapa Tanzania kupeleka gesi Uganda. Huo ni mradi ambao upo unaendelea, tuna makubaliano na nchi ya Uganda, lakini vile vile tuna mradi mwingine wa kujenga bomba la gesi asilia kutoka hapa Tanzania kwenda Kenya, na sasa hivi tuna makubaliano na kazi za awali zinaanza kufanyika. Kwa hiyo kwa ujumla.